Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sayyidil mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu ambao tuko katika mfululizo wa darsa zetu tunazoleta kwenu kupitia Mtoro Online TV, ni kwa mara nyingine tena ndugu yako nimekujia Sharif Islam Mubarak kukueleza juu ya jambo ambalo linatokea katika jamii yetu, hasa huwafika kina mama, wanawake, dada zetu, wake zetu, watoto wetu wanafikwa na jambo kama hili. Kuna matukio ya kuchukiana pasipokuwa na sababu. Mwanamke hutokea kumchukia mwanamke mwenzie kwa sababu ya uzuri aliyokuwa nao. Anasahau Mwenyezi Mungu anasema, laqad khalaqna al-insana fi ahsani takwim, wanadamu tumeumbwa katika majimbile ama katika jimbile lilokuwa zuri, sote ni wazuri. Lakini hutokea binti humchukia binti mwenzie, ama mtu humchukia mtu pasipokuwa na sababu, na hupelekea kumfanyia kitu kibaya mtu ule. Leo tumezungukwa na jamii ya mabinti wengi kutokuolewa kutokana na sababu kama hizi za kuchukiana, na katika kumchukia mtu huenda kumfanyia jambo ambalo si sahihi kumfanyia mwenzake, huenda kumroga kutumia uchawi ama kutumia njia nyingine yoyote ili kusudi huyu mtu pamoja na uzuri wake lakini asipate kitu ambacho chenye manufaa. Kwa mfano, pamoja na uzuri wake asipate ndoa, ama akitokea katika jamii pamoja na jimbile lake kuwa ni zuri, lakini jamii hutokea kumchukia kutokana na ule uzuri wake aliokuwa nao, na inapelekea sababu ya yeye kukosa ndoa ama kwenda katika mahala kutafuta kazi kukosa kazi. Hivi ni vitu ambavyo vipo vinafanyika katika jamii hiyo, watu kufanyiana vitu vibaya. Wafikia hatua binti na uzuri wake yuko tayari kuolewa, watu wanaleta barua nyumbani kwa ajili ya kumposa. Wakishaleta barua ile, baadaye wale watu wanapotea, hakuna chochote kinachoendelea. Ni kutokana na vitu ambavyo huyu binti ametendewa vinapelekea mtu kuja kisha kubadilisha nafsi, anamuona si mzuri kama vile alivyokuwa. Haya matukio yapo na hayahitaji maelezo mengi, kwa kuwa ni vitu ambavyo vinatokea katika jamii yetu tuliokuwa nayo. Sasa mtu akiwa na hali kama hii ya kuchukiwa pasipokuwa na sababu, kila analolifanya anaonekana ni mbaya kwa neema ile ambayo alikuwa nayo. Mtu huyu anatakiwa ajitibie. Ubaya unapoingia na ukijiona uko hivi, jua kuna jambo ambalo limekufika baya la kishetani, baya la kiuchawi umetendewa. Kwa unatakiwa utafute namna ya kujitibia. Utajitibiaje? Emsikia huu mtiririko ambao utakao kufanya wewe uweze kujitibia na kupona. Mtu aliyekuwa na namna hii, utachukua karatasi 7 nyeupe ama hata sahani, utachukua maji ya wardi utachanganya na zafarani, kisha utamwandikia aya mbili zifuatazo. Katika kila karatasi utaandika aya mbili hizi mara 7. Utaandika aya ya 16 ya Surat Al-Hijr, utaiandika mara 7, aya ambayo inasema hivi: walaqad ja'alna fi samai buruja wazayyanaha linnadhirin. Aya inasomeka hivyo, inapatikana katika Surat Al-Hijri aya ya 16. Allah anasema walaqad zayyana fi samai buruja wazayyanaha linnadhirin. Aya hii utaiandika mara 7 katika karatasi 7. Aya pili inapatikana katika Surat Yunus aya ya 81, aya ambayo inasema falamma alqu qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslih amala almufsidin. Aya ya 81 katika Surati Yunus, nayo utachukua karatasi nyingine utaandika mara 7. Utaandika kwa kutumia zafarani Ambayo imechanganywa na maji ya wardi. Aya ya kwanza ambayo iko katika Surati Al-Hijri aya 16, Allah anasema walaqad zayyana fi samai buruja wa zayyanaha linnadhirin. Aya pili ambayo tutakayoandika nao mara saba, pia aya 81 katika Surati Yunus ambayo inasomeka ame iko katika hali ya namna hii. Allah anasema falamma alqu qala Musa ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslih amala almufsidin. Aya hii nayo utaiandika mara saba. Utaandika mara saba saba katika karatasi saba hizi aya mbili tofauti. Ukishaziandika utachukua zile karatasi utaziweka katika ndoo ama beseni lililokuwa zuri halitumiki katika hali ya chooni, utaziweka pamoja na maji. Zikishakuwa ni zenye kufutika kwa yale maji, utayachukua maji haya, utakuwa ni mwenye kuoga, si chooni, utaoga sehemu ambako pako tahara. Lakini baada ya kumaliza hivyo, aya hizi hizi mbili utazichukua utazisomea katika maji. Haya maji yanakuwa ni maji ya kunywa kwa mgonjwa mwenye hali hii, lakini katika yale maji ndani yake utatia na majani ya mkunazi. Kwa hiyo utasomea, utaziandika, utazisomea hizi aya katika maji ambayo ndani ya yale maji kuna majani ya mkunazi. Utasoma aya ya 16 Surat Al-Hijr ambayo Allah anasema walaqad ja'alna fi samai buruja wa zayyanaha lin-nadhirin. Kisha utasoma hii aya ya 71 ya 81 Surat Yunus ambayo Mwenyezi Mungu anasema falamma alqu qala Musa ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslih amala al-mufsidin. Kwa hizo aya hizi hii ukishazisomea katika maji atakunywa mgonjwa, na yale mengine yatakuwa ni ya kuoga. Atafanya hivi kwa muda wa siku 7 ama siku 21 insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikiwa alikuwa hapendwi na watu, anachukiwa, basi watu watakuwa ni wenye kumpenda. Ikiwa huyu alikuwa hajapata sababu ya kuolewa kutokana na hali kama hizi ambazo amefanyiwa, basi ndoa itamfika na Allah atajalia atakuwa ni mwenye kuolewa kwa baraka zake na utukufu wake. Tunasema hizi aya ama tunaeleza darasa hizi ili mradi ionekane umuhimu wa Qur'an, kwamba Qur'an inatibia, Qur'an ni njia ya mafanikio kwa kila mwanadamu aliyekuwa katika dunia hii, akaifata Qur'an, akaitumikia Qur'an, akawa yeye na yeye maisha yake ameyaweka katika Qur'an, ndiko ambako atapata kufaulu katika dunia na akhera. Kwa hivyo kwa haya mafupi ninakuomba ndugu yangu yatumie, inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, kila kitu kitakuwa chenye kwenda sawa. Mwenye kutibu na Allah subhanahu wa taala, lakini kwa kupitia Qur'ani hii Allah atakufanyia lile ambalo unalokusudia wewe na mimi katika khairi. Allah atujalie kila lilokuwa la khairi. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.